Ibana, baada ya ukimya mrefu sana, basi kwa hivi sasa Diamond Platnumz ameachia bonge la nyimbo ambalo amemshirikisha mkali wa mapiano kutoka South Africa. Mkali huyo wa mapiano anajulikana kwa jina la Clay. Kijana huyo ni kijana mwenye umri almost miaka 20 na kwa hivi sasa hawezi kuwa na miaka 27 ila anaweza kuwa na miaka 24, 23, 22, 21. Ibana, mkali huyo wa mapiano humu ndani amefanya kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz hata yeye mwenyewe tena hujivunia siku hadi siku. Ila producer ambaye ametumika katika nyimbo hii pia ni producer ambaye tunamjua na ni producer ambaye amesha produce nyimbo nyingi sana za kwake Diamond Platnumz. Ila kwa hivi sasa pia ni mmoja kati ya maproducer wanaofanya vizuri katika swala zima la mziki wa mapiano na katika swala zima la mziki wa Tanzania kiujumla. Kijana huyo tunamjua kwa jina la S2kizzy. Ibana, S2kizzy ni mmoja kati ya mtu amefanya ngoma na Diamond Platnumz katika kipindi kikubwa sana, na katika albamu ambazo zinakuja kwa hivi sasa tunategemea kuona S2kizzy ndio aliye produce almost nyimbo baadhi zilizopo katika albamu ya kwake Diamond Platnumz. Katika birthday ya kijana huyu mdogo ambaye alifanya nyimbo pamoja na Diamond Platnumz, basi walifanya bonge la party katika moja kati ya ukumbi za starehe zilizoko hapa Tanzania, na Diamond Platnumz kama unavyomuona katika video yako, basi ndio anayeonekana akiwa anamwekea kijana huyu mdogo champagne katika glasi yake, na kijana huyu kuwa na furaha sana katika siku yake ya kuzaliwa. E bana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anategemewa kupeleka mziki wa Tanzania katika level nyingine siku hadi siku, pamoja na Harmonize katika swala zima la mziki wa Tanzania. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, naweza kusema kwamba bye bye for now.